Naam, karibu tena mtazamaji, ambapo maafisa wa polisi Kitengela wamenasa lita 810 za pombe haramu na kumtia mbaroni mshukiwa mmoja huku wengine wakifanikiwa kutoroka. Na viongozi na wasomi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet wameungana mkono kutafuta suluhu ya wizi wa mifugo na uvamizi wa mara kwa mara huku wakitoa mapendekezo yao. Haya na mengine mengi hapa ni taarifa za mseto kutoka kaunti.
I stepped into that parliament.
Wasomi kutoka jamii ya Marakwet na Keiyo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamekongamana kutafuta suluhu ya kudumu kutokana na wizi wa mifugo na uvamizi katika bonde la Kerio ambao kwa muda umelemaza shughuli na hata kusababisha maafa ya halaiki.
A can cannot bring peace. NPR cannot bring peace. GSU cannot bring peace. Army cannot bring peace. Peace comes from human beings. It is within us.
Wengineko, waathiriwa wa mvua kubwa iliyoshuhudiwa mapema mwezi huu eneo la Mutonyora, wadi ya Magumu Kinangop, sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya kupokea msaada wa vyakula kwa zaidi ya familia 10 kutoka kwa mbunge Faith Gitau.
Wanalalamika, governor ameongeza kodi nyingi sana at a very high rate, na ndio wamenituma kwake, na mimi kama mama county nataka kumsihi, ongea na watu wako, keti chini na watu wako, sikizeni, wasikilize ni nini wanataka, ndio ile kazi wanataka kufanyiwa wafanyie. Ndio hata ukiwaongeza kodi wanaona kuna kazi inafanyika.
Na polisi Kitengela wamenasa lita 810 ya ethanol katika msako mkali wa kukabiliana na pombe haramu. Mshukiwa mmoja alikamatwa na wengine kutoroka katika mashambulizi hayo katika mtaa wa kifahari.
And we were able to recover 810 liters of ethanol. It was packed in 20 liters jerrycans, which were 40. Apart from the ethanol, we also got a roll of Kenya Revenue Authority stamps and bottle tops, specifically for chrome and Konyagi, and others and other assorted empty bottles.
Na bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunakuletea taarifa hiyo kwa kina kwenye taarifa zetu zijazo. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi. Hizi ni taarifa za KTN leo weekend. Tutakuwa tunarejea tuingie viwanjani.
Keep your toilet clean.